Habari mtazamaji wa Rukia TV, na leo tunataka kuongelea mada ambayo inahusiana na misitu. Leo tunaenda kuwahoji watu kuhusiana na misitu, faida zake, inawasaidia vipi katika mambo yao ya kijamii, shughuli zao mbalimbali. Leo tunaenda kumuuliza kaka yetu hapa atuelezee vizuri faida ambazo anapata kutokana na misitu. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Salama. Unaitwa nani, kutokea wapi?
Kwa jina naitwa Steven, natokea Kimara.
Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha tu na shughuli ndogo ndogo tu za kuniingizia kipato.
Sawa. Na nataka nikuulize kwamba hivi faida gani ambazo unapata kwa kutokana na misitu?
Moja kwa moja ukienda kwenye faida ujue misitu ni moja kati ya rasilimali ambazo zina faida kubwa, kwa sababu unapotazama mfano kwenye misitu, kwa mfano kwenye masuala mazima ya furniture, hizi zote ni mazao kutoka kwenye misitu ambayo yanatumika kutengenezea meza, vitanda na vitu vingine vingi. Hii zote ni faida za misitu, lakini pia tuliwahi kuambiwa kuwa misitu ni moja kati ya kitu muhimu, kwa sababu kwenye swala zima, hususan swala zima la kwenye nini mvua kwenye kunyesha, anasema kuwa unapokata misitu basi eneo hilo huenda ukawa unahatarisha kuja kuwa na ukame baadaye, lakini utakapoendelea kuitunza basi mvua zitakuwa zinashuka mara kwa mara.
Sawa. Je, hivi kuna changamoto yote labda inakuta watu kukaa na misitu au labda yani kuna vitu ambavyo vinafanya watu kuingia misitu, yani inapitia changamoto yote kwa binadamu?
Yaani tena kwa asilimia kubwa mno, kwa sababu misitu kwa mfano kama kuna swala zima la ukataji ovyo wa miti, tunaona ni moja kati ya vitu ambavyo vinaathiri sana misitu. Siku kadhaa nyuma hapa kuna sehemu niliona kama sio Rukwa basi ni Iringa, afisa hifadhi alikuwa akizungumzia kuhusu umuhimu wa swala zima la misitu, lakini pia na hasara zima ya misitu. Kwa mfano kama pale tuliona alikuwa anaongelea kuwa wananchi wengi ambao wanakaa karibu na zile hifadhi wamekuwa na tabia ya kuchoma moto, hususan kwenye kipindi kizima ambacho kiangazi kinakuwa kinafanya kinaingia, wamekuwa wakichoma moto, na hivyo akasema kuwa uchomaji wa misitu moto unahatarisha vitu vingi. Kwanza kuna hizo faida ambazo zinatokana na misitu, ya kwanza tutazikosa, lakini pia akaenda kuelimisha juu pia utunzaji wa misitu, akasema kuwa tunapoendelea kuitunza hii misitu sio kwa sababu zetu si binafsi, bali kwa hata vizazi ambavyo vinakuja kuja kufaidika na hii misitu.
Sawa. Hivi kuna hasara yoyote labda inaweza kumpatia binadamu, yaani kwa kutunza misitu inaweza ikamwathiri binadamu au kiumbe chochote hivi, yaani kuna hasara yoyote kwamba sisi viumbe tukitunza misitu inaweza katugia athari yoyote?
Sidhani kwa sababu sijasikia tafiti hiyo moja kwa moja kuwa kwenye utunzaji wa misitu kuwa kunaweza kuleta athari, bali najua kuna utunzaji wa misitu kunaleta faida nyingi kutokana na misitu yenyewe, lakini kwenye swala zima la athari sidhani, wala bado sijasikia utafiti mbalimbali.
Kwa hiyo unamaanisha misitu inatupa faida, lakini hasara hapana, wala changamoto yoyote.
Labda ukisema kwenye hasara, labda unaweza kusema kwa wale ambao wanakaa karibu na hizo hifadhi, kwa mfano wanyama wakali ambao waga wanatoka kwenye misitu, labda wanaenda kuharibu mazao ama kwenda kudhuru watu. Lakini tukirudi kwa pale kwamba kusema kwenye kutunza, sidhani kama kwenye kutunza kunaweza kuwa na athari yoyote.
Sawa, shukran. Kama alivyomsikia kaka yetu hapa anasema kwamba misitu kwa upande wake yeye ina faida kubwa sana, kama kutengeneza mafenicha, inasaidia kutunza mazingira, bali inatunza mazingira bali kwa kiujumla. Kwa katika jamii ni vizuri sana kutokana na upande wake yeye na ushauri wake kwamba misitu ina faida kubwa sana kubwa sana katika jamii, hivyo inapaswa sisi wa viumbe tuitunze sana hii misitu yetu, sababu ina faida sana kwa kizazi hiki na kizazi cha mbeleni. Na kufika hapo sina la ziada, ni mimi Rukia. Tukutane tena katika kipindi kijacho.